Tulichojifunza, kuna mambo tunaweza tukajifunza. Jambo la kwanza, tuwe na imani na kuheshimu watumishi wa Mungu. Wewe ukiheshimu watumishi wa Mungu unaweza ukapona, lakini ukiwadharau na wewe pia unaweza Mungu akaweza akakuhukumu kama Gehazi. Jambo la pili, Mungu anaweza kuponya kupitia njia yoyote. Naamani yeye alidhani anaweza kuponywa kwa kushikwa mkono, lakini aliponywa kupitia maji. Na Mungu anaweza kuponya hata kwa kutumia mtu yoyote au vitu. Amina. Kitu cha tatu tulichojifunza, tuwe waaminifu kwa Mungu. Ili tunajifunza kuwa waaminifu kwa Mungu, tuwe waaminifu. Usipokuwa mwaminifu kwa Mungu, huwezi ukapokea baraka wala ukawa mzima. Amina. Jambo la nne, tuwe wavumilivu. Ukiwa mvumilivu kama Naamani alivyovumilia hadi akapona, unaweza ukapona, mtu wa Mungu. Amina. Jambo la tano, tusiabudu miungu mingine. Naamani alikuwa akimtegemea Mungu wa Rimoni, lakini alipofika kule kwa Elisha, Mungu wa miungu ambaye ni Bwana wetu aliweza kumponya. Unashauriwa usiabudu miungu mingine. Amina. Amina. Tufumbe macho tukaombee somo letu imeisha. Baba, tunakushukuru kwa kumaliza somo hili salama. Tunaomba ukae pamoja nasi kwa mambo mengine yanayofuata. Amina.